Tulibakia kipande hiki tukasemaje, hichi kipande kitakuwa cha mtu special. Kwa sababu gani? Yeye ndo atatupa majibu ya kila kitu, yani kila hatua iliyofanyika hapa, yeye pia atatupa majibu mazuri. Heshima yako madam.
Safi.
Wema.
Kwema kwema.
Nimefurahi kwanza. Kwanza niambie nimefurahi nini?
Ndio niambie wewe.
Sikutegemea kuona hichi kitu kabisa.
Kitu gani?
Hiki kuona watu ambao walikuwa watu wakubwa sana. Sawa, watu ambao walitufanya mpaka watu wengine pia tupende kitu fulani kupitia wao. Na baadhi ya watu wamewasahau kabisa, kwa sababu wenzetu Ulaya tunaona kuna kumbukumbu wasanii wao wakubwa wao sehemu kabisa special. Hapa kwetu hakuna hicho kitu. Kitu gani kilichokusukuma wewe mpaka kufikiria hichi kitu?
Bango letu linasema meet your star. Kutana na star wako. Maana ya kukutana na star wako ni wale watu ambao unawapenda, wanakuinspire, wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ya kukutana nao wote kwa ujumla. Lakini haina maana walio hai tu ndio ambao wamefanya kazi nzuri. Kuna wenzetu ambao tulikuwa nao lakini wakatangulia mbele za haki, ila walifanya vitu vikubwa, walifungua njia, naweza kusema walichonga barabara, na mpaka leo kuna wengine ambao tunawaona na tunawasifia. Sasa nikasema meet your star, wale wametangulia mbele za haki, lakini kwa nini tuwasahau? Kwa hiyo hatuwezi kuwa nao physically, lakini hebu tuchukue basi hata picha tuziweke, au tuchukue vitu ambavyo vitafanya mwingine akija arudishe kumbukumbu nyuma na iendelee kumpa thamani. Leo ukimwona Majuto utacheka, utasema Majuto, lakini utakumbuka kazi yake na hiyo itamfanya aendelee kuwa alive kwenye fikra zako na akili yako. Ndio maana unamuona Majuto, utamwona Agnes Masogange akiwakilisha mavideo vixen lakini ambao wametangulia. Utamuona Mama Abdul ambaye alikuwa ni mwigizaji mkubwa sana.
Tuwaache sasa madam, au tuwaache sasa pia.
Yeah.
Komeni point. Kuna kitu ambacho mimi naona kama sijakiona bado, kwa sababu kuna mwingine amjui Mzee Majuto. Kuna watoto ambao wanaozaliwa sasa hivi wana miaka 7, watapita tu hapa sababu ni sehemu ni kubwa, lazima watapita nao na wazazi wao. Sijaona mtu akumuelezea Mzee Majuto hata robo yake ya kiundani. Yaani bwana, utamkuta mtu Mzee Majuto, Mzee Majuto alikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa nini hicho kitu kama umemisi hapa?
Hiyo haikuwa idea yetu. Idea yetu sisi ni picha, na kama hivyo umeniuliza, ina maana unamfahamu Mzee Majuto. Kwa hiyo sisi tunafanya kwa ajili ya wale watu ambao wanawafahamu hao watu na wanawapenda, kwa sababu hata ukizungumzia hivyo kuna hadi mastaa hapa ndani, lakini sio kila mtu anamjua. Yaani kuna mwingine ni star mkubwa, lakini huwezi ukajulikana na kila mtu au fans kila mtu.
Wale wapo hai, unaweza wakajiongelea
Haijalishi, lakini sisi idea yetu ni hii. Kwa hiyo hilo labda umeleta kama wazo, lakini hii sasa sio museum. Hii ni sehemu ambayo tunafanya, na hii tumefanya kama kushow love. Kwa hiyo hiki ni kidogo ambacho sisi tumekifanya, lakini kingine kinaweza kikafanywa na wengine. Huyu ni legendary ambaye binafsi namheshimu sana kuliko kawaida. Nilifanikiwa kuwa naye pia na mahusiano naye ya karibu, mbali ya yeye kuwa ni mzee wa kwenye tasnia. Na nakumbuka hata dakika za mwisho nilienda kumuona hospitali pale Tumaini Hospital, na tuliweza kuongea, nilikuwa na mume wangu, tuliweza kuongea vitu vingi kidogo vya kawaida. Alikuwa kwenye kuumwa, lakini mimi ulikuwa ukiniuliza comedian wako ni nani, binafsi yangu alikuwa ni huyu baba ambaye leo na uhakika wakina Joti na wengineo wamekuwa inspired na huyu, na aliweza kufungua njia kwa watu wengi. Ila kiufupi huyu ni mtu ambaye namheshimu sana. Yeah.
kabisa. Bwana, tumwache hapa mzee wetu, tunakuja kwa mama yetu tena mwingine huyu tunamuona hapa. Hem, tuelezeni nani?
Anaitwa Mama Abdul. Mama Abdul binafsi nishamchezesha kwenye kazi yangu ya Kigodoro. Ndio kazi ambayo naweza nikasema kwangu naithamini sana, kwa sababu iliweza kuleta mapinduzi kwenye industry ya filamu kwa kufanya zile kazi za uswahilini, na aliplay part nzuri na kubwa sana. Lakini hata kwenye maigizo ya DSTV Mwantumu vile vile alikuwa amefanya vizuri. Ni mwigizaji wa zamani, lakini ni mwigizaji mkubwa na sanaa yake ilikuwa kubwa sana. Naweza nikasema karakta yake ilikuwa ni karakta ya pekee yake, na amefariki mpaka sasa sijaona ambaye ameweza kuziba pengo lake. Alikuwa na upekee wake Mama Abdul.
Mama Abdul huyu. Tumwache kidogo.
Alafu hapa
Masogange.
ukisema jina la Masogange, ukitaka kujua mtu amefanikiwa ni pale ambapo kitu ambacho kimemtambulisha ndio kitu ambacho kinaendelea kumtambulisha. Haitwi Masogange, jina lake ni Agnes Gerald. Lakini mpaka leo ukisema Masogange ina maana hata yeye aliweza kuubeba ule wimbo wa Masogange ambao ulikuwa ni wa Belle 9, na mpaka leo tunamtambua kama Agi Masogange. Sio kila video vixen anafanikiwa kuwa mkubwa. Nakumbuka alikuwa yule Anita wa Matonya, ni kwa sababu alifanya kazi nzuri.
Binti kiziwi ni kwa sababu walifanya kazi nzuri, lakini kuna mavideo vixen mpaka leo wanasafa na hamna mtu anawatambua kwa nyimbo ambazo wamefanya. Kwa hiyo huu ni mfano bora katika wale ambao walikuwa ni mavideo vixen, lakini akaweza kuitendea haki na mpaka kesho kutwa kafanya nyimbo nyingi, lakini hatumtambui kwa nyimbo nyingine, tunamtambua kwa ile ile ya Masogange. So namheshimu sana, alikuwa ni mdogo wangu ambaye pia nilifahamiana naye kwa karibu vile vile.
Kabisa.
Yeah.
Mamangu hapa nahisi tutege, no, naona hichi kitu ni kikubwa sana na kwenye fikra yangu mimi ni ndogo, lakini naona hichi kitu ni best sana. Kwa nini hichi kitu kisiwe mwendelezo? So Sabasaba tuishe, tuwasahau. Kwa nini kisiwe, yani hichi kitu kiwe kama remember hata kwa watoto wetu wanaokuja, wajukuu, vitukuu, unajua bwana kuna watu fulani, kiwe cha tofauti sana. Yani kiwe kama makumbusho kwetu sisi na watoto wetu.
Inshallah, umenipa wazo, labda tutalifanyia kazi katika kuweza kuwaenzi wale ambao walikuwepo mwanzo, kwa sababu ukienda kwa nchi za wenzetu, mfano hata China hapo kuna sehemu ambapo ukiingia unakuta celebrities tofauti na picha zao. Nakumbuka hata mimi sijawahi kumshika Brad Pitt au Angelina Jolie mkono, lakini nilipiga na masanamu yao and I felt good kufanya vile, pamoja na kwamba ni sanamu tu. Na hiyo idea pia ilikuja baada ya kuona kile kitu, nikaona kama mimi nilifurahi kupiga picha na Angelina Jolie wa karatasi, you understand? Vipi mwingine pia akipiga picha na Kanumba wa karatasi au wa kama sanamu. So hiyo ndio idea yangu ilikuja, nikasema hebu tuwaenzi sasa, tusiweke masanamu ya watu ambao wako hai, kwa sababu wao wapo na tutawaona, tuweke hawa ambao hawawezi tena kujizungumzia. Yeah.
Bwana, samahani kidogo, kuna